Maisha kwangu yamekuwa magumu sana, na haswa pale ninapojitahidi kupambana, lakini najihisi kama leo yangu ndio inageuka kuwa kesho yangu. Kila nikikaa nikifikiri heri ya jana, ugumu unakuwa ni mwingi. Japokuwa Tanzania ya viwanda, ila najitahidi kutafuta kila kazi, nahisi sijapata. Da, nikiiba kuku watanikamata, watanichoma moto au watanifunga. Nikisema niwe kibaka mtaani nikabe, siku ya kwanza nitatoka vizuri, ya pili za mwizi ni siku 40. Nikiiba paka, ila paka wengi hawazifuatilii. Zeni hapo nikishafanya hivyo, nikiiba paka nitafanya biashara ya kuwa nauza paka kila mmoja mmoja, tasambaza na nitatafuta masoko na
Piga hodi.
Hodi. Hodi. Na kaka. Bwana kaka. Habari yako?
Niambie.
Fresh.
Karibu.
Asante, ndo na shida kidogo hapa, sijui unaweza kunisikiliza.
Shida ipi?
Na shida na biashara. Nafanya biashara.
Biashara.
Ni nazungumzia hivi. Nafanya biashara, nazunguka kila nyumba ya.
Na nyumba vipi? Sijakuelewa hapo.
Yaani ngoja niende situation kabisa.
Ongea.
Yaani mimi ni mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Mjasiriamali. Yaani inamaanisha mjasiriamali, yaani mtu unaofanya biashara zangu ndogo ndogo.
Ndio.
Ndogo ndogo, na watu wengi wananiamini nafanya hizi biashara za ufugaji.
Ufugaji ng'ombe, kuku.
Yaani mimi najihusisha kwamba nafuga paka, yaani nafuga nyau.
Nyau?
Yaani mimi nafuga nyau. Alafu baadaye. Sikiliza, mbona unacheka sasa?
Nakusikiza, twende.
Usisahau kusubscribe, like na comment.